Jameni, neno upendo
twauelewa vibaya,
twasema penzi ni tamu we,
ni sawa na paradiso.
Walimwengu tunaimba eh,
penzi ni tamu kabisa,
wa kike na wa kiume yo,
twaichapia mikono.
Jameni, neno upendo
twauelewa vibaya,
twasema penzi ni tamu we,
ni sawa na paradiso.
Walimwengu tunaimba eh,
penzi ni tamu kabisa,
wa kike na wa kiume yo,
twaichapia mikono. Tumesahau kwamba penzi limewaua wapendwa, wameingia kaburini, edeze inawangoja. Tumesahau kwamba penzi limewaua wapendwa, wameingia kaburini, edeze inawangoja.
Kani eye mwabihika. Ithwahika oko 2031, ithwasyahika oko 2032, ithwasyahika oko 2033, ikasyatubwira ebindi bindu. Ekongo eno kukendisyabinduka, ithwasa thukayeya thuthi, ekihugho kikanabinduka. Ikyabya nge kulinga ne Bulaya bathahi. N'abanyabulaya nabo bali muthukwira kwe erithuthwira kwe engwanda, bakabugha ambu ayi, kumbe naye ndyabya Mukongomani basi. Ne Afrika yosi yikasyabinduka kusangwa erihika oko ma 2045 bwangeyo, 45, 50 bwangeyo, ithukabugha emyaka eyikahulhawa mo 50, ecinquantenaire. Mukendisye, kundi thwamatsuka erighanza oko 2000. Nibugha ambu yamabya yikabya 2000, neryo esaha eyo ithwamatsuka erighanza. Na kikaleka iweya emyatsi esindi sikabya nga nzoli, eyindi yabya iwabulha nga nina kwenene. Neryo iwukabulha nga emyatsi ngiryethi, lakini esikabya nzoli hane ekiro sikisyakumbukala. Neryo kikaleka iweya kusangwa ng'omughulhu wakera ohombere halya, thwanabya thukinawithe abasyakulhu ibwa bamabyasa bakahwa bathahi, bamabyasa bakahwa tu. Nabo abasyakulhu abo ibakabya ibanemuthukanirya mbwino, abasokulhu ehombere halya babya bakanathubwira bathi ambu mubakalhangira engohe iyamathimba omo kihugho kino, neryo hathi nebingeli byamatsuka eribya nabyo bikathimbathimba, neryo basi, me byabya ini bunabii, syabya isiringa nzoli, biringa binywa byawundi muhanda, lakini kwesi ibanemulotha emyatsi eyikendisyabya, nesyondakyi kusikendisyalhaba, ikwa isyo sikalhangirika nga ngohe. Nibugha ambu esaha ekindu kikabwika, kikanabulha amaka wakyo kandi kithahambika iwoye nga nzoli tu. Mais lakini ndoto zitaenda kuvumbulika, zitaenda kuvumbuliwa, zitaenda kuwa wazi, zinaonekana wazi wobuthi abandu babya bakanga bakahahamuka kwesi yanabya kwenene, iyabiribya kwenene. Yani, esaha ngoko namakubwira indi abosokulhu bano bakathubwira ambu abohombere kubo mubabya ibakabashiri, bakabugha bathi, mubakalhangira ambu basi namalhangira engohe nyiri, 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 nyiri yikalhaba omo kihugho kyethu muhano. Nibugha ambu abebwanga mashariki, abo babya bakalotha esyonzoli esyo, nerikangania, ibuli nga bunabii, bakanabanaba emyatsi, me ibalhangira engohe eyithethwika munanu-nanu iyamathimba yithi omo kihugho kyosi kye Kongo, yamathimba, yamathimba, yamabya yabandana n'ebindi bihugho, ya engohe eyo yama yakyirukira n'omo bindi bihugho. Hathi neryo basi nebingeli nabyo muthukalhangira nabyo byamasa binene, neryo byamabya bikayimirya hitata, byamabya birimubanika n'oko bithwa. Neryo ekyekwanza eribugha ambu engohe muyikalhangirika iyamathimbathimba omo kihugho kyethu mo mashariki mweno n'ahandi, neryo yamabya ikakyirukania, neryo engohe eyo iyalhwa yakyirukira n'omo bindi bihugho ebyepembeni n'ebithuthimbireko. Yabya isyesyondakyi Sikendisyathulwa esyalaba yayabya nemipaka neryo iwabugha ambu eyo ni dwani, make omupaka w'ekihugho eki no kino, esyondakyi sikabya isinalabire. Syabya isyesyongohe esyabya sikahulhwa kundi omughulhu embere eyo, ekihugho kino sikyirimu nendakyi nakake. Omundu wukabya oko kithwa kyaghu iwabyaho, akayira kali kathya bakanaya omuli bakanaminya. Kaka wanganabulha nako omo musithu, me oyu omundu w'omo musithu iyunasi athi, "Iko balabala hapa kunapitaka watu." Niwe wanganabugha wuthi alinga ni mweha wa kanyama ko kakalhabaho. Yani Omukama owene kusangwa awithe ebindu ebyakagheleza, n'ebindu ebyakabugha omo bali biwe, nikwa kandi Mungu syaendisyaopere n'ekighuma athithabwira abandu, athithafahamisya ahakatakikolera ekindu ekyo, akabya inianemundisisya inianemundiyira ekyakabugha, me abandu banganahungesya amathu ibaghana eryowa, lakini tu kikayabya kyayatimilika ibabugha ambu, "Omundu anabya akabugha, kwisi yono yabya kwenene," neryo ibyabirikoleka. Ndiyo, ni kwenene kikaleka iwukeghayako kikabugha Omungu sihali n'ekyakesyakolha athithafahamisya obuli mwatsi wosi. Neryo akabugha obuli kindu ekikendisyakolesya erisonda riwe. Nakikaleka ithwamusima ithwabugha thuthi Monzo uli Mungu nenukwa siri wundi oyuli ngawe. Neryo thukasima kutsibutsibu thukabugha thuthi Mungu owene kundi anasi eriyikumbulha omo myatsi, ekindu iwowakyo ndekendeke iwabugha wuthi, "Ono ni Mungu, twamayikangania mo Mungu." Lakini emyatsi yethu bandu, myatsi minene yikabugika, lakini sikundi syathahana ekighuma. Lakini thukeghaya ebyo Mungu alyayisoha okwibugha, n'ebiryamo okwibugha, ibikendisyakoleka. Thwabirikolha amachaguzi, ninibukire kera yabya ikabya amachaguzi, ikabya candidat unique. Lakini habiribya kabisa kumbi obuli mundu naye inianganabugha athi naye nanganayathulhaho, kutse naye akolere epeuple, abosi abo bakalighawa lino. Eryerihikaho thukabya nga twamathaluka, ebiro bikabya bikataka eriyahwa, omundu ibwa iwalengekania wuthi ibwa ndasyasuba ewethu, lakini abanene akabya abirighenda, neryo iniyabulira eyo syangasyalengekania nabawo abalithamuchaguwa. Nerithabugha athi anganathasakolha, nerithasyikala nabo basohe, ibyathalukana. Emyaka yikabya yikandiyahwa ambu amanda akahwa, iwalhwa iwabugha wuthi kandi eryo babo bakasa. Neryo sikindu kyuwene omughulhu wulyayisinga eribugha kirebe, neryo siwendikolesyakyo. Kumbe iwayisinga okwikolha kirebe, neryo inunemundikolesyakyo, bana bethu. Esaha mulhume n'omukali bakapatana. Omulhume inabugha athi namabikusima, athi namabikulangira kwenene, athi kabisa ngasyathakuthunza nibya. Athi kwenu omo malighe nomwangatha 3 sinangakuleka. Lakini wuleke, bakabya babikalha haghuma, kana kangahanga nikyi bamabiputsana. Abandu abalunga, sihali hahwa n'omwaka, bo balimukania magubu obunyumba, inalhwa inakubwira athi, "Nililunga ku Desembre ya mwaka yenye ilipita. Lakini njo hii hatuyafika mu Desembre, tuko ku mwezi wa 6. Mi nakuambia bunyumba nilishabutama, ninabutsukia nishashangala." Ambu bo wasangalira eki nikyo kosimwa, nikyi wamasangalira ki? Ha, bunyumba ni matata, ni matata. Thutaye. Aba bana babya bakalhapa mwana ndi ambu bakandithoka kwe? Yani, thubye thukabugha ebinywa, iwabugha mwanye ekighuma ekyo wune mundithoka eriyisya. Mbali weribya wukabughabugha ebinywa, imwanasungana wuthi nahalya, iwanasungana iwamubwira nakindi, imwanasungana wuwithe nakarito kanomulweshini, manake, pole sana okwinyu bandu bosi, abalhume n'abakali, inywe mwabirithebana, mukingira omu katikisimu, kutse omu kange, kutse omu kare aka wapendanao Lakini ababehi kundu kundu kundu. Ilipokuwa siku moja tukafanya mtihani na vijana wangu, tukaikala, tukafikiria, tukasema sasa maneno ya mapenzi eti kweli ni kweli au ni bongo? Tuangalie kabisa maneno yote ambayo wapendanao wanaambiana ni kweli au inakuwa kila mara ni uongo. Twabere twayalebya batahe, mutuletee maandishi fulani fulani ambayo ya maneno ambayo wapendanao wanajua kusema. Oh, je, ninakulove kama vile samaki inavyopenda maji. Oh, kama uko roho yangu, au kama sikuone roho yangu minazimia. Tunakutana maneno mengi ya mapenzi ni ya uongo mtupu, maana mtu hawezi kuwa roho ndani ya mtu mwenzake. Maana kwa kweli hakuna upendo ambayo unaweza penda mtu kama vile samaki anavyopenda maji. Yaani ukaniacha tu bila kufa. Donc, mwanamke amekuwa sawa maji na mwanaume amekuwa nani ule mwenyiko nasema amekuwa sawa samaki. Alafu mwanamke kama maji, yani mwanaume anaogelea ndani. Iko matatizo. Tukakutana maneno yote ambayo watu wa mapenzi wanasema ni bongo, uongo kabisa, haistahili hata watu ambao wanamcha Mungu kwa kweli, watu ambao wanasema wanapenda Mungu, wasiwe wanatumia ile maneno ya mapenzi, kwa sababu hakuna neno moja la ukweli. Fikiria mama yangu, maneno yote tunaambiwa, ameso wawe alinga wakalikuku. Kwenene, ameso wawe ni mabenga wakalikuku. Ha, ukasamalira mbino ngenzira mukende, iyabichira biribiri. Kwenene wamabya nzira mukende. Donc ukakutana maneno yote wanaosema wapendanao, watu wa mapenzi wote, maneno yote ni uongo mtupu. Lakini tunaenda kueleza hii kukuonesha kwamba Mungu anaposema neno, si kama watu wa mapenzi, si nyimbo za mapenzi, hapana, lakini ni neno ambalo siku moja litatimilika, neno ambalo siku moja utasema, "Nilisikiaka mtu wa Mungu iko nasema," kwa sababu Mungu hapendi tena kushuka na kukuya sema hapa maneno angani, anapenda kutumia watumishi wake. Na ndio maana katika utumishi watu wengi wamejiingiza, wamejipenyeza kwa siri na hawakutumwa na ule Mungu. Ndio maana injili inataka enda haribika, lakini nisikuambie bongo, neno la Mungu litabaki lile lile, halitaharibika hata siku moja. Neno la Mungu litabaki kuwa kweli na siku zote zitakuwa kweli, kama vile Yesu Kristo alisema ni njia, kweli na uzima. Na ndio maana usikilize vizuri. Kama imesemeka, Cgic ametuambia kama kuna mambo ambayo inakuja mbele yetu, ufungulifu kabisa kabisa wa mali ya Kongo, mali ya Afrika unakuja haraka sana. Na kama unakuja haraka sana, ndiyo maana uko nakutana, hakuna tena kinachobaki kuwa siri pasipo kuvumbuliwa katika Afrika, katika Kongo. Yaani Kongo, unajua kwamba ni moyo wa Afrika, cœur de l'Afrique. Ndio maana kila kitu ambacho Mungu ameahidi kufanyia Afrika kitaripuka kabisa. Ripuko yake ni katika Kongo, na zaidi sana kutokea mashariki, naenda kuona mwanga mkubwa sana ambao unatokea katika mashariki. Ukienda kabisa, ukienda, ukienda, unavuka milima na mabonde na unashuka kabisa, unatelemka, unaenda na kuruka kabisa mpaka unaenda kukaa katika ikulu ya nchi ya Kongo, kwa sababu ni Mungu ameahidi kutembea Pamoja na nchi hizi tatu Afrika, yani Egypte na Suria, Syria na Israeli. Kwa siku hizi za mwisho Mungu anataka aende akatumike na nchi hizi zote tatu mfululizo, na anataka kufanya kitu kipya ambacho ulimwengu wote utatetemeka unapokwisha kuona Afrika inakuwa huru na mali yake. Unajua uhuru ambao tulipata hapa mbeleni kama ni 2000, kama ni 1960, ilikuwa ni kwamba Mkongomani anaweza kutawala Wakongomani wenzake, maana Wakongomani wajiongoze wenyewe, tusiwe tena chini ya ulinzi wa nchi nyingine, wa watu wengine. Tunatoka ndani ya ukoloni wa watu wengine wasio Wakongomani. Lakini ukachunguza sana mali yetu, maoro, esyebitsipha, esyomo kithaka, esyomo maghetse, emithi yethu, musitu wethu, bikalibawa n'abandu abali ehihya. Na ebyosi ebyo bikakanganaya obuholho kusitu thwaba nabo Bakongomani ba Afrika, hatuyapata salama, hatuyapata uhuru kweli kweli, kwa sababu ukapata uhuru unakuwa huru na mali yako yote. Alafu sasa kwenye tunatambukia ni kutaka kuenda kupata sasa uhuru wa mali, tufunguliwe kimali, mali, mali, na mali zetu tuzisavure, tutumike ndani ya mali yetu, tutumikie mali yetu vizuri mpaka tujikute kabisa mali ni yetu, yetu, yetu. Wakongomani, kuwa na macho, muangalie nini ambalo Mungu atafanya, diplomasia ataifanya kulingana na viongozi walioko. Mungu anaendana nao vile. Hata sisi tunaweza kuwachukia, watu wanaweza kuwasema vibaya, lakini ni wale wale tu ambao Mungu alikubali kwa siku hizi za mwisho watutawale, wawe viongozi, wawe viongozi juu yetu, kwa sababu ana kusudi juu yao na kutimiza wajibu wake kama Mungu. Atulinde sisi Wakongomani, sisi wa Afrika, atuchunge, atulinde na nini? Na sisi na mali yetu kabisa, isiliwe tena na wageni. Ndio maana ukasikia na kuona matetesi ya vita, uvumi wa maneno ya kutisha, mambo ya kusisimua roho za watu, nakuta roho ziko hoi. Lakini usifikiri kama mambo haya yataendelea hivi. Kuko siku moja kukikucha, na siku nyingine mtaingia, itakuwa giza. Na dakika nyingine itakuwa tena mchana, asubuhi inakuwa tena mchana na inakuwa magharibi. Nimesema, Cgic vous parle. Itakuwa siku moja inakuwa asubuhi, inakuwa mchana, inakuwa magharibi. Tunaangalia tena. Ndio maana wewe Mkongomani, wewe Mwafrika mwenzangu, wewe sijui Msuria, wewe sijui Muisraeli, msiogope, kwa sababu neno alilolisema Mungu, kiapo chake alichokisema kwa siku hizi za mwisho, kama ilikuwa unabii, ilikuwa kama ndoto, lakini leo hii tunaenda kukikula na kukiona wazi kinafanyikana kabisa. Tunakiona Afrika wakiwa kabisa wamelindwa na mali zao, wamepata na mali ya Afrika na imepata uhuru. Maana mali ya Afrika hayapata uhuru kamwe kwa sababu inaliwa na wageni. Sasa wageni hawa wanatokea wapi? Hatujui. Wao wenyewe wanajua mahali wanapotoka. Kama wanatokea kwa njia nyingi nyingi, tunajua kwamba nchi ya Afrika inajaa madirisha madirisha. Ni kama Ni kama hii manyumba yenye watu wako wanajenga yenye iko ku fashion. Leo hii kabisa nyumba inaweza kujengwa ni ya sijui kama inakuwa nyumba nzuri sana ambayo imepambwa vizuri, lakini inakuwa ya makaro kabisa, makaro unakosa kama na mti iko ndani au kama balitia hata kibambazi ndani, unakuta nyumba ni kioo. Nakumbuka verse moja iko ndani ya Ufunuo, na Danieli naye vile vile alisema juu ya neno hili, ikasema, nimeona mbingu mpya inakuja inang'ara kama kioo, na kama kuna bahari vile vile ambaye inang'aa vile. Sasa wasomi wa Biblia wametambua nini ninasema? Ni kwamba ndoto zitaenda kuonekana, zinakuwa wazi na mambo inaonekana kwa hazitakuwa tena ndoto. Hivi kama umekwisha kusikia tangu 2000 tunaanza sasa 1, 2, 3 mpaka leo, sijui kama tumefikia wapi, lakini tunasubiri tufikie 2030. Tunaingia kwa 2031 mpaka 33, tufike hapa katika nani miaka 50 kule. Yani tumalize ile miaka 50 inaitwa, yenye inaitwa Pentecote, yenye inaitwa, ndiyo. Tunapofika kule yenye banaita cinquantenaire, batu fulani fulani benye bamefanya makaramu na kukumbuka ma anniversaire, banaweza kufêter ma 50 ans, inaitwa cinquantenaire. Ni mpaka tunafêter, Kongo inaenda fêter ile cinquantenaire kuanza ku 2000. Hapana kuanza kule chini ku 1900, hapana, tunaanza ku 2000. Sasa tunaanza kuhesabu mwaka moja, miaka 2, miaka 3. Maneno yote na mambo yote ambayo imejifunua kwa hii miaka, ni wakati umekutana kila kitu kiko kinagusiwa. Tangu 2000, tukaingia ku 2001, tukaingia ku 2003, munakutana he mambo moya iko naanza jifunua. Tunafika ku 2006. 2006 kunakuwa pale maneno ya uchaguzi, vitu gani, ikahairishwa, tukarudi tena kwa 2007. Mpaka pale tukaingia, tukaenda moja kwa moja. Watu wengine ambao ni wasomi wa Biblia na watu ambao wanabashiri mambo maajabu maajabu, wakasema hata hivi kama Yesu hakukuja kwa 2000, lakini itakapofika 2012 atakuya. Balifanya mafilamu, labda watu wengine wako nazo katika manyumba zao huku, lakini hazikufaulu, hazikufua dafu, havikuwezekana, kwa sababu hii siku ya kurudi kwa Bwana Yesu Kristo, naye mwenyewe hata alikubali kuwa mwongo. Najua maongo yenye kabisa, hata kama tunasema Yesu yeye hawezi kusema uongo. Ile siku alikubali amwe aseme uongo kama hajui siku anaporudi. Ni kweli hajui. Lakini nakuambieni kwa kweli, akaficha hii kwa sababu alijua akisema siku ile atakaporudi kabisa, watu watakuwa wajanja, na ameacha ujanja, maana yake haache kweli huku, ameacha ujanja, ameacha watu ndani ya kuvivre hypocrisie, mpaka watu wafanye kile ambacho wanaweza kufanya, kwa sababu wanajua date atakaporudi, basi tutatengeneza itakapokuwa asubuhi, kama itakuwa magharibi, tutaanza kutengeneza mambo asubuhi. Alikutana watu wanazaliwa wenye zambi, na ndani ya moyo wa mwanadamu yanatoka mawazo mabaya, nguvu za uasherati zinajaa humo kutokana na kupigana na ulozi uko pale, na ukatasuba uthi akaroho kakakalwayo omo bisomo. Pasteri wali abirirya esumu ngendwaka, wulangire. Abakristo abakasiba naye, bo bakanakola ekyo. Neryo ukathabugha uthi abazee tama.
Neryo sasa ukalengekanaya uthi ekaroho kakalwayi ndani ya moyo wa mwanadamu muna mawazo mabaya, na mawazo haya mabaya ni ile inazaa uasherati, kutukana, macho mabaya, ulozi na fitina na kadhalika. Soma Marko sura 7 itakuambia. Ndio maana tunaenda kueleza kwa kweli ujumbe wa Mungu ni sharti utimilike, kwa sababu hatuna kitu cha kuongeza na kupunguza. Alilolisema Bwana halitarudi bure kama halijatimiza mapenzi yake aliyoisema. Mungu aliyeziumba mbingu na dunia hawezi kusema neno ya uongo au anasema kwa kuwazawaza tu. Hapana, anasema neno na amekwisha kumaliza kazi ndani yake. Yaani tusubiri tu Wakongomani, hata tunauliwa vibaya, wenzetu wamefariki, wapendwa wameuliwa vibaya, kukatwa katwa na mpanga, vita sijui ile ya kimya kimya ya baridi, na mtu hawezi kusema ni mimi niko nasababisha hii. Watu wote wanakataa. Ukauliza hapa ngambo wanasema haiko sie, unauliza pale haiko sie, unauliza huyu haiko sie. Sasa ni nani? Make watu tuko nalamuka nulisha chinja chinja, au ni vitu gani? Ni monde magique njo tunaishi au ni kifo sijui ya namna gani? Hapana, ni watu ambao wanasababisha vifo hivi vya ghafla, vifo vya kushangaza, vya kukatwakatwa, tunafariki sijui. Lakini ulimwengu hii tunafika mbali. Ni kwa nini binadamu unaweza kufikiri vibaya juu ya binadamu mwenzako? Unafikiri kumumaliza, kumuua. Unafikiri kabisa unaweza maliza muumbo alichokifanya Mungu, unakimaliza weye. Nani? Weye. Unafikiri unaweza kumaliza alichokiumba Mungu, wewe peke unakimaliza. Basi pima kwanza kukata na miti ya mwituni na majani yote, tuangalie gisi kabisa kuna nguvu ya kumaliza muumbo ya Mungu, unaifalsifie, unaimaliza. Uko na nguvu kweli. Lakini ukakutana binadamu wenzetu wanachoka bure kwa sababu hawawezi kumaliza muumbo ya Mungu kamwe. Havitowezekana. Utafyeka hii mwitu hapa, lakini na ile nayo itakuwa iko pale. Na utatumika hapa, lakini hautakuwa huko kule, kwa sababu inchi na kujaa kwake ni mali ya Bwana. Sasa Mungu anaenda kulinda na kuchunga, achunguze kabisa mti gani ambao umekatwa pasipo na sababu, mti gani sijui jani gani ambalo limeanguka pasipo sababu, nani mmea gani ambao umeharibiwa na wajambazi pasipo maana, mtu gani ambaye amekatwakatwa bila hatia, huyo mji gani umeharibika kwa sababu ya nini? Sasa haya mambo ni kesi ambayo iko mikononi mwa Mungu. Na kuambia Mkongomani, neno hili ni amina. Hata kama huwezi kusema amina, ni kweli ni amina. Kesi liko mikononi mwa Mungu. Kesi la Afrika liko mikononi mwa Mungu. Na huyu Mungu mwenyewe, Cgic vous parle, huyu Mungu mwenyewe amekuja mwenyewe katika ardhi ya Afrika, katika anga ya Afrika, ili afanye mkataba na watu wote ambao wamefikiri kufanya mabaya, mpaka mambo yote yataenda kuwa sawa. Hapa kesho tutaona, na atakayeishi atashuhudia. Ni Cgic anasema. Ndiyo maana kweli kweli Cgic hana budi ya kunyamaza kwa sababu anatumwa. Hivi kama ni uongo tutajua kesho, au kama ni kweli tutajua kweli. Lakini ninaamini Mungu aliyeziumba mbingu na dunia hamdanganyi mtu, akisema neno ni amina.
Isiwe ni kwamba tulijipenyeza na kujisukuma kujiita watumishi wa Mungu, kumbe na hatukuitwa. Mungu Baba, geuza mambo. Geuza mambo na hakikisha neno lako Baba. Ninakusihi Yesu Kristo, hakikisha neno lako. Wakongomani wa Afrika wa savure wapate uhuru ya mali yao. Baba, ninakusihi itimiza neno ulilolisema kwa siku za mwisho utaendana na Egypt, yani Afrika, na kama Kongo ni moyo wa Afrika, Baba, fungua kitu ambacho nataka katika mashariki ya Kongo, kwa sababu umekwisha kuahidi na kusema, umeapa kiapo chako kama katika mashariki utatokeza mwanga mkubwa ambao utaenda na kuruka mpaka ikulu. Tu hatujui ni mwanga gani, lakini wewe peke unajua. Hivi timiza neno ambalo unasema, isiwe kama ni ndoto, tuende kuona kwamba maneno haya yametimilika. Basi Mungu atatimiza, na ni kazi yake, ni wajibu wake kutimiza neno alilolisema lisitoke bure kama halijatimiza mapenzi yake. Ni kweli ninakuambia, Cgic anaenda kusema kwamba ni kweli kwamba neno hili ni amina, lakini sasa ilisemeka kwamba ni ole wake ambaye atanasika akiwa ni mmojawapo wa wanaosababisha maafa haya yasiyo na sababu, yasiyo sijui watu wanakufia bure, kuuliwa bure, sijui kama kuna nini katika kichwa chako. Umeweka tamaa nyingi, haupendi kuridhika na kile ulicho nacho katika mkono wako, unapenda ukule yenye unavuna kwenye haukupandaka. Iko ole kwake atakayekutanika na amekuwa na roho mbaya ya kufikiria mwenzake amumalize ili abaki na vitu vyake, na hautaweza, utakufa baada ya mambo haya kutimilika, ambayo ni mapenzi ya mtu. Utafariki mbele ya kutimilika kwa mapenzi yako, kwa sababu kamwe mapenzi yako haitatimilika. Kweli utakula, kweli utakula, kweli utakula, lakini vile ambavyo uko na vikula vitapasua tumbo lako na maneno yako itaharibika. Na hapa sasa hivi utaenda kutangazwa kwamba umetoweka, umeacha yote ambayo ulikuwa umeiba, ambayo ulikuwa umepora, ambayo ulikuwa umenyang'anya, ambayo ulifikiria kose ukaua huyu, utabaki na unariti mali yake, lakini havitawezekana. Utafikiri kuua, lakini utajikimbiza mwenyewe. Na ndio maana sijui kama ni akina nani anayefikiri mwenzake mabaya kusudi ariti mali yake. Sijui kama unaweza kuwa mama, unaweza kuwa baba, unaweza kuwa sijui hata mtoto. Unafikiri baba yako kumbe afariki, halafu uriti mashamba yake, uriti pesa yake. Lakini abana kukwana na babara bati. Omwana alikabutawa omu periode yotulimo. Chikare kitwaburombo. Ole wake ambaye atakutanika na roho mbaya juu ya mwenzake. Na ya pili, ole wake atakayekuwa mvivu, asitumike kazi, apende avune na hakupanda. Pole sana, ni ole wake. Make ulimwengu inapotaka enda badilika, haiombi tena mtu mvivu. Fanya kazi, jitahidi sana kufanya kazi, upime pime na wewe kufanya kazi, pima hiki, pima na kile, pima na kile, mpaka uende fikia kitu ambacho unakutana, hii ndio kazi yangu sasa. Ukutane na roho yako na damu na mwili inakubaliana na ile kazi.
Maana vitu ingi tunavianza ni mécanique, ni mécanique, ni mécanique, lakini unaenda kukutana kitu imekuwa automatique, imekuwa automatique kwa sababu kilianza mbali kule, kilianza kabisa, ni hatari sana ulipoanza, lakini leo hii mambo imeanza kujiautomatiser. Iko kazi yako, faulu, endelea tu. Hata kama kuna shida utafaulu. Hata mitihani unaikutana njiani, mambo itakuwa sawa. Endelea kutumika ile kazi, chapa kazi hii vizuri. Inji inapobadilika, inapokuwa nzuri, mambo yanapo sasa kubadilika, yanaanza kuwa mambo mapya mapya katika Kongo, katika Afrika, basi wewe uwe na uko na kazi ambayo uko unafanya, itakuwa ya muhimu sana, itakuwa ya muhimu sana. Lakini ole wa mtu yule atakaye kutana, anakutanika inji ikibadilika, na ni muvivu na hana kazi. Pole sana kwa watu hawa, pole sana kwa watu hawa ambao watakutanika ni wavivu. Wa kwanza umemsikia ni yule ambaye anakuwa kila mara na kinyongo, hana amani ya huyu kufanikiwa, anapenda malize huyu aikale ndani ya nyumba yake, ariti mali yake. Ule ni ole kwake. Ile miaka inakuja kwa kasi nyingi, nakuja haraka sana, ya ufungulifu wa mali ya Afrika inakuja haraka sana, na kama inakuja haraka, ole wake anayefikiria mali ya mwenzake, amuue, amalize uhai wake, amwange damu kusudi abaki na ile mali, ariti mali yenye hakutumikia. Pole sana. Wa pili, ole ya pili ni yule atakayekutanika na ni muvivu na hana kazi na hana kitu, bwana amekwisha kuundaunda. Pole sana. Yaani vijana wengi sana mwovu amewaletea vitu ambavyo vitawaingiza katika uvivu pasipo kujua. Amewaonesha kazi mbalimbali ambazo ni kazi za kuharibu maisha yao na kuwapondea muda vijana wetu. Kazi ziko tatu, nitawaambia. Cgic anasema, Cgic vous parle, ananiambia na mimi. Kazi ya kwanza kutumia ni kuamka asubuhi ukitafuta wapi kuko mvinyo. Ehe, iko kazi. Maana wa huku anaweza fika kule, niko natafuta tu pombe, na anatoka kwake anaenda makilometri, iko natafuta tu kwenye kuko pombe. Iko kazi ngumu sana, na watu ambao wanakunywa pombe wanakazana sana mchana na usiku. Unakutana mwanaume ni asubuhi mpaka magharibi yuko kule katika vilabu vya pombe. Ni kazi kubwa sana, bakikutuma ile kazi hauwezi iweza, lakini ni kazi moya nguvu sana. Anaamuka hapa, anaenda na kule, anakunywa chupa moya hapa, atisia atosheka, atatoka pale, ha, nipike mpango. Anapika mipango sawa mfanye biashara. Nisikudanganye, walevi, watu wa kunywa pombe wanateseka, wanapiga kichwa apate pombe alewe. Haya lewa, hana amani, anaenda huku na huku, wanachoka, wanachoka. Ni kazi ngumu sana ile. Kazi ya pili ni muziki. Muziki. Msifikirie kazi ya muziki imekuwa ya kila mtu katika maisha. Kazi ya muziki ina wenye nayo. Si kwamba kila mtu ameitwa kuwa mwanamuziki, hapana. Sasa vijana wetu wamefikiria akose hii ni kazi ya kila mtu. Wote wameingia katika muziki. Bafie tu hata kama hataimba ku studio fulani, lakini omwe akuwe na telefone yenye iko anarundika mule muziki, na utamkuta kabisa matio zinatoka kwa masikio, Na kutelefone mtu hana amani kabisa, unakuta iko naanza chezea na mabalabala. Mtakuta vijana wetu wamekuwa kama wenda bazimu barabarani, yeye tu iko nafanya vidole hivi na iko probleme gani? Utakuta matio zinaanza kwa masikio zinafika kwa telefone zeke, maneno iko hapa ni makubwa hayo. Sejike na kuambia kijana, unajua kusema kijana njo jeunesse, kusema fille au garçon, mais jeunesse yetu mbona iko mine na maneno ya miziki? Nani alileta, nani aliwaloga vijana wetu kusudi wafikirie tu maneno ya muziki? Hata kama hawataingia studioni, utakuta mtu anaanza wimbo anaifikisha mwisho, lakini umuulize tu aimbe wimbo ya Mungu, hakuna. Vadi Cgic iko anasema ni kilio cha Cgic, analia sana vijana wa leo ambao wamemezwa na dawa za kulevya kama vile vile muziki. Cha tatu ambayo inaonesha kama vijana wetu au ulimwengu ambao tunaishi leo umevamiwa na mapiege satanic. Utakutana sasa watu wengi kama haingii kwa kulevya, kwa madawa za kulevya, kama hataingia kimuziki muziki, basi anazika ili kuma maperiode yenye uko nakula, unaponda muda ya miaka yako bila kufikiria kufanya kazi. Hautakutana kijana anayekuambia na mimi naenda kata shamba nilime hata kukakao juu kabisa, niko nasikia akose kakao itakuwa kitu ya maana, tutakuwa na exporte na vile vile na tunaweza kutransporte. Lakini unakutana vijana wetu hawafikirie hili, ni maneno ya muziki, wanashinda huku na kugaagaa mitaani na kufikiri na mimi naenda tosha shaso niisha itosha ni. Unakutana mtu ni hatari, ni hatari. Kitu ambayo inaleta uvivu na kuonesha kwamba ulimwengu yetu iko atena mikrobe satanic ni kupenda kisomo. Kupenda kisomo, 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 dini. Hey, watu wengi wanafikiri kama dini ni pale ambapo wanasema Yesu ni hai, na wengine Yehova, na wengine oh Allah. Wanafikiri kule njo kwenye inaitwa dini. Hapana, dini inaanza katika couple. Bwana na bibi, bwana na mke wake banaitwa kisomo pale. Na ile kisomo banakianza polepole, labda na tumekusha kusema hapa mbeleni kama kuna makuple, kuna watu ambao walianza urafiki yao kwa uongo. Juu maana kabisa maneno yote ya mapenzi hakuna neno la kweli, yote ni uongo. Mnafikiri Mungu ataendana na watu ambao ni watu wa mapenzi, ataendana nao namuna gani? Maneno yote na masemi yote, maongezi yao yote wanaoongea wao wale wapenda nao ni uongo mtupu. Macho yako iko sawa ya ndege, sijui kama ya kunguru. Migulu yako iko sawa ya bata. Ni kweli migulu yako imekuwa sawa ya bata. Maneno ya uongo mtupu. Lakini wapenda nao, mfikirie maneno muko mnasema. Mungu haendani kabisa, haendani hata siku moja na maneno ya mapenzi. Hakuna, haendani nayo, kwa sababu maneno yote mnayosema ninyi wapenda nao ni uongo mtupu, haiko mabie fonde, ni vitu mobya juujuu, kumudanganya danganya, kumulongofya longofya, maneno ya hela hela, porojo porojo, kusudi ubane roho ya mtu na uitie ndani ya sake yako. Pole sana wajanja, wajanja, wajanja ni wale ambao wanafrikande mapenzi, watu wajanja kabisa.
Uliambiwa kama muongo atarithi ufalme wa mbinguni? Soma Ufunuo, itakuambia na waongo wote sehemu yao ni katika lile ziwa la moto linalowaka moto na kiberiti, maake moto usiozimika, jehanamu kweli kweli. Donc tujisaidie kukumbatia kweli na kuishi kweli, kunena kweli, kutembea katika kweli, mpaka tuwekwe haki na haki make ikuwe njo haki yetu, ambo iko haki yake, kwa sababu maneno yote yamepita katika kweli, na kila mara kweli inapita ndani ya moto. Wazee husema hivi, walimu mkuu wakasema, kweli inapita ndani ya moto. Ekwenene kalaba momuliro, sirihya, haiwezi kuungua kabisa, inapita ndani ya moto. Ukanabugha ekwenene mama, ukabwira baba. Baba, ukanaeleza eby'ekweli na mama? Kutse esaha ukataka eriyiwathikya neriyihimba ukabiha? Ehe, esaha ukabiha ryeritaka eriyiwathikya, neriyiwathikya iwukabuthuka wathikaya ekyihanda kyenyu mubasule ndeke omwenyu omo. Mukathebana. Neryo ukatheba omundu oyo wukahulha mo mupenzi wawu, oyo wunasi siku moja mukasikalha kughuma, iniafumbula obuli kwenene, indi ye nani omusikolya abya abirifumbula. Omulhume abya akanitheba, iniakabugha amabihi vraiment. Neryo abirifumbula, neryo anzire inialhwamo. Bo oko mwiso, thuyiwathikaye eribya thukabugha ekwenene. Omo kihindi kino kye Cgic vous parle, Cgic akakubwira thutsuke eribwirana ekwenene. Lakini ngakubwira indi Mukongomani, Muafrika, ino ehaki yethu yino mwasa, eyathukatholeribawa n'Omukama, ebiro bikasa thukendirya obuholho. Mais thukendiryabo ikwa abandu basathu bano, isibendi bana obuholho, kundi bakendithingwa. Ekya kwanza, wabere ukanza dawa ya kulevya. Dawa zile zote za kulevya ni shida katika maisha ya binadamu siku hii mu monde yetu yenye nataka enda badilika. Dawa za kulevya epukana nazo, obwabu, esyobanji n'ebindi byosi. Ekyakabiri, lekana n'ebindu byosi ebisosire obughathaghata. Ebindu bikakuletha omo bughatha, neryo emiziki, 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 abandu babirya bakasatalisatha, neryo ukeghaya n'omo mbesa, iniana nerirya ebibakuli by'omwabo, esyonzununu sine omo mathu, ane musatha anemwimba, iwabugha wuthi omundu, abana babiribya basire kutse bakine kukahabu kwaba. Bali musathira n'omo mbalo, ukamweghaya n'omo soko iniane musathu, syakyasi kwali n'omo soko, syakyasi kwiri n'abandu. Mbona akili zenu zimepondwa? Eyo ni kindu kyakabiri kikabugha kiti hatari iri, abandu bosi sibabirikirye eribya ba musicien. Mais unakutana ndani ya nyumba, baba akimba, mama ni mwimbi, omwana obalyabutha naye ni mwimbi. Olwimbo lwandi lo lukasyaghulha, oyukasyaghulha olwimbo lwawu yo wahi? Inywe bosi muli ba musicien. Yamabya ni carrière, ni kazi. Nani atanunua wimbo wako? Kundi ukingira omo lwimbo, iwukabugha wuthi ukarondamo franga. Kumbi iwalhwa omo studio, nawu iwayalasya olwimbo lwawu, n'abandu ibakuletera esyofuranga. Oyukekuhalo nindi, iye mama ini mwimbazi, baba ni mwimbazi, n'omwana ni mwimbazi. Neryo ithwe bosi eno ka thuli baimbazi, oyukasyaghulha olwawu nindi? Ha! Ino mukagangangibawa nerirya emyaka yawu yo bule, uli eyo bule ukateseka. Kijana mpendwa, fikiria kwenda fanya kazi. Nawu iwanabugha wuthi nayi ngayathwa eririma, nayi ngaya omoli ngathakulha okohoro, ngalebaya nayi basi ndithahambwa, kundi yikine fundura munabwire sithuli thwathoka erisavure. Mais esaha thukingira omo 2030, 31 erilolha oko 50 eritsuka oko 2000, sindikutheba, thukandibya ithuli mo buholho, ithuli mulya ebindu byethu syebitsipa, n'emithi yethu bali mulihayo, ehewa eyi yikaghenda bule. Emithi eyo yinemutumika ekazi, mais ekazi y'ehewa y'emithi yethu ikalibawa bule. Kumbi abalinga ba Amerika ibathuliha, kundi ewabo sikiri musitu. Yani, esaha bakethuliha, esyofuranga esyo sinemwingira omo trésor eye inji yethu. Neryo einji sindikutheba, Kongo tutakuwa batajiri. Ekese sindishabulhamu ekindu. Na maneno efundura yakandiyihwera.
Lakini sasa omughulhu wukine omo maneno wefundura fundura, wukahera endambi yawu yo bule. Eyo tu liringene ngemiziki eyo bandu banemwimba. Balwana, bobaba, muleke eriherera esyondambi syenyu omo miziki. Emiziki yiwithe ebinyesho. Muleke erya bo Fally Ipupa. B'emiziki babiringira omo carrière eyo, banemulya oko franga, bakaghenda hayi, bakayapika amakosere, banemulya elare, na ni maisha abo. Na iwe siwundisyahika eyo koko, enda wulime. Vijana, CEJIC vous parle. Nakikaleka ekyakasathu, ithukaghenda thukayabugha thuthi ekisomo nakyo kyamabibugha abandu. Abandu bakatsinduka, lyeribugha ambu obuli mundu akalengekanaya athi ali ng'ekisomo, lyeribugha ambu abakabugha ambu alo, sibabo basa. Nabandi ambu Yesu Kristo noko, Yesu Kristo na damu yake. Iwalhwa walengekania uthi abo babandu b'ekisomo. Ukania wasyahikana, Yehova, Yehova. Eyo yo yithe kisomo. Lakini ekisomo bo buli kikundi ekyabiribyenoka. Ebikundi bya batu ba mapenzi, eyo wukahereraya endambi yawu bule. Mukanisingira n'omo macotisation, iwuli mubulha nguhiremu esyonyalha, kundi siwuwithe kazi. Sasa emonde yikaghenda yabadilika. Neryo iwune uthya risalisa. Abambesa bakandiya basingiri, n'abalwana bakandiya bibi, naye akahonga esyaliba. Juu hana kazi. Na wuthalhangira ng'omulwana wayi ahiko kwenyu aho. Anavala, akaghenda oku mamoto, munjakya iniali na voiture, ekindi akalhusa abyo, ne kazi yiwe akasiba. Huyu si mwizi huyu? Ababo batetesa abandu b'omo kiro. Eryo lyeribugha ambu sinithabugha indi wuli mwibi mulwana, me ngatake kuhe attention. Lebaya omo bujumbe bwa CEJIC. Esaha akathubwira omwatsi oyu. Kwenene kijana, unafanya kazi gani? Ebibilia ye Paulo yabirihandikira abanyanani inabwira athi tahi nani? Mwana mowa, omundu oyu oyuli mughatha isyalya akalyo. Neryo ngakubulaya kijana, oho wawu ukalira, ukalya oko byalya kuhu wenyu omo iwulyakolaki? Ehi baba nawu wuka wukalya oko byalya ebyo mukali alyaletha, wuka wukalya kubyo oko karaha kathi? Siwasi omukali ngalyasingira, siwasi ngalyapika makilibita wuwo hayi, siwasi ngasibire iniakulethera ekibonde walyakyo, wuka wukalyakyo oko karaha kathi? Baba, siwangana wuli mughuma oko baghatha benuka. Neribukira imwayikala ekikaleka ithwathuka ku CEJIC, athubwira hano mwarindi athi bana bethu, inywe mukakolha ebiashara omo ville, ehithumbi ehyo mwabere zile maba zenye munatiako milango ya maduka yenu, muzitoshe pale. Aho hakikala abakathonga abapresida be république, abakathonga abakali babene, abakanisingira n'abakasohera abandu n'eriyakidnape, bakikala oko kithumbi kyawu. Neryo iwabarikibwa, emisa y'Omungu yikaningira omo duka yawu yo yithi n'ekithumbi kya sitani ekine omo mulango. Sulangire sitani kwabirihira ebarrière omo mulango wawu. Abakiliya bakasibalaba kundi ni musitu, hali ebarrière ya sitani. Muluse ya maba woko amaduka, milango ye maduka wenyu. CEJIC anemukubwira. Kikaleka munabwire eyathukatambukira, ithukayabugha thuthi bana bethu, obughatha bwasire ngakandu kabisamire. Bwasire omo dawa za kulevya, bwasire omo miziki, bobo bwabirisyasa n'omo kisomo. Ukeghaya omulwana akatsinduka oko kisomo, esaha enu abirihikayo. Yukainstalla esyosinga neriyira athi, mukanamupokeresaya. Anapokeaka ngapi ule muinstallateur wa kisomo inu? Donc, tunataka kusema watu wanaweza kuwa banafréquenter vikundi, shalibula kukyo. Obuli dakika, huyu iko na kwenye anashindaka huyu. Alinga esyondambi syethu syamaza sikawa, lakini ni CEJIC vous parle, ebindu biri munabwire uyifunzebyo kutsibu. Obughatha wuse buhali omo bindu ebyo twamabikaniako. CEJIC amabikukanirya, namabya ngoyukaghenda indi tusalimike, lakini obuholho buno mwasae. Bukasa oko mughatha nibuhanye, namabighenda tu, twasyasyalolhanako Yesu amabyanza. Mesyendyasa kundi ane n'omupango w'eryerya Afrika erihika oko cinquantenaire eritsuka oko 2000 ans. Twamabighenda tu.
Vibaya.
Twasema penzi ni tamu we,
ni sawa na paradiso.
Walimwengu tunaimba eh.
Penzi ni tamu kabisa,
wa kike na wa kiume yo,
twaichapia mikono. Tumesahau kwamba penzi limewaua wapendwa, wameingia kaburini, edeze inawangoja. Tumesahau kwamba penzi limewaua wapendwa,